Timu ya Pamba FC ya jijini Mwanza imekubali kichapo cha mabao 2-0 kutoka kwa Singida United kwenye mchezo wao wa kirafiki ambao umefanyika hapa jijini Mwanza. Mchezo huo ni sehemu ya maandalizi kuelekea Ligi Kuu Tanzania Bara inayoanza wiki ijayo. Kocha mkuu wa Pamba Mathias Wandiba anasema hata baada ya kupoteza kwenye gemu hiyo, anaamini kwamba kikosi kipo vizuri na wamecheza wakijua kwamba ni wa kirafiki na atahakikisha kwamba wanasalia kwenye.
Kesho ulikuwa na Pamba.
Lengo langu kwanza sio kufungwa. Lengo langu mimi ni kuhakikisha kwamba vijana wanatengeneza uzoefu, na ukiangalia wachezaji wengi ukiangalia sina mchezaji aliyecheza, hata waliocheza daraja la kwanza katika kikosi changu ni wachezaji watatu. Kwa hiyo ukiangalia lazima niwatengeneze kucheza na timu kubwa ili kuondoa hofu na mwisho wa siku waone ni mechi za kawaida. Kwa hiyo mimi kama mwalimu zinanijenga. Kwa hiyo matokeo kwanza siangalii matokeo. Nachoangalia vijana wangu wana improve vipi na wanashika yale ambayo tunawaelekeza kuelekea mashindano ya ligi daraja la kwanza. Kwamba Pamba inarudi upya na Pamba ya msimu huu itakuwa ni Pamba. Mimi naahidi kwamba tumepangwa kundi moja, lakini naahidi kwamba ili natengeneza timu, na ndio maana kwa sasa niko kwenye maendeleo ya kutengeneza timu. Najenga kikosi imara ili kuhakikisha nashinda kila mchezo na kuhakikisha kwamba nakusanya pointi nyingi katika kundi langu na kuhakikisha kwamba Pamba inarudi. Kikubwa ni kuhakikisha kwamba timu za Mwanza zinapanda, lakini ili zipande sisi tunajipa kipaumbele kwa maandalizi tunayoyafanya.
Naye mwenzake wa Singida Hans Pluijm anasema timu ipo sawa na mechi hiyo imekuwa ni ya mwisho kuelekea michuano ya Ligi Kuu ili kukwepa majeraha zaidi.
In the first half, we didn't play in the tactical discipline. We were not aggressive enough. We were not closing down fast enough. We gave too much space away to the opponent. And from the other side, I think we didn't give chances away. This week we don't play friendly matches anymore, and I want to prepare the team very well. We have now to do a lot of things, I think, to be there. But look, there is no team. If you ask, in principle, if you are a professional football, then a team has never the top when you start the league. That comes maybe after 1 or 2 months. And beside that, we have 7 players, foreign players, who have played until 3-4 weeks ago, nog in leagues. Dus we couldn't train that very hard in principe too, but we will step up and I think we have a good team.
Kutoka jijini Mwanza nikiripotia MCL Sport, jina langu Jonathan Musa.